Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Taban tumeona katika hii Surat Al Mumtahanah ya kwamba Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini katika aya ya 10 baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu. Wameamrisha kitu gani? Idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, wakija waumini wakahajir wakahama Maka wakakimbilia kwenu wakiwa ni waumini si washirikina. Jambo la mwanzo, famtahinuhunna, wafanyeni mtihani. Na Mwenyezi Mungu anajua imani yao kama sahihi au sahihi. Lakini mkishahakikisha kwa kadri ya elimu yenu na dhanna yenu kwamba kweli hawa wameamini, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kufar, ni hatari zaidi kuwarejesha kwa makafiri, na kwa sababu lahunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahunna, hawa si halali kwa hawa wala wale si halali kwa hawa. Wanawake hawa si halali kwa washirikina wala washirikina hawana haki ya uhalali juu ya wanawake hawa hata wakiwa wake zao, zisha katika ndoa. Kwa hivyo, lakini tazama uadilifu wa Uislamu ni kwamba wape haki yao waliotoa katika mahari na matumizi mengine juu ya mkewe mtu. Ndio kaja amri hapa, waatuhum ma anfaqu. Amri hii wanapewa waumini kwa ujumla, ya ayyuhalladhina amanu, ikiwa hamna basi mchange. Waatuhum mimma anfaqu, wake zao wapeni kama walivyotumia kwa wanawake. Wakose wanawake, wakose watoto na maji ya moto, wasema si wakose timaila, haki zao wapewe. Pale itaingia Uislamu katika nafsi zao kwamba huu Uislamu, tazama, jua kwamba hao walikuwa wasitoe hawa, lakini wametupa haki zetu. Naam, watume anfaqu wala junaha alaykum an tankihuhunna, alafu kisha hakuna ubaya, waweni waumini nyewe waweni, kwa sababu haijaja hapa ya ayyuhalladhina amanu ila kwa sababu yanahusu waumini kwa pamoja. Lakini ilipokuwa jambo amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja aya ya kuendeleza yale yaliyokuja katika aya ya 10 kwenye aya ya 12. Haya aya ya 12 tatima li aya 10, kukamilisha yale yaliyokuja katika aya ya 10. Kwa hivyo tunapokuja katika aya ya 12 tutakuwa tushafahamu yale, kwa nini hapa kataja ya ayyuhalladhina amanu na hapa inakuja ya ayuhan nabii, ewe mtume. Hapa amri inakuja kwa rasi almu'minina wote, mkubwa wao naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, heshima kwake, yeye ndo mwenye kupewa amri siku zote, wahi unamshuka kwake, alafu yeye ndo analingania waumini wote na kuwaeleza yale yaliyoshuka. Kwa hivyo hapa imekuja ayyuhalladhina amanu kwa sababu wanataka taklifa kwamba haya, nyinyi kwa pamoja mfanye kazi hii, mkusanyike nyie, mumpe mtihani. Kuna watu katika nyinyi, katika mlioamini, mnamjua, mko karibu na familia hii, au sio? Mtajua asili ya mwanamke huyu, mtajua au sio? Mtume peke yake tu asifanye jambo hili, kumfanyia mtihani mpaka mkahakikisha kwamba kaamini. Inataka ujuzi wa wengi wakikaa pamoja, wale waliotoka Maka pamoja. Huyu mtoto wa mjomba wangu namjua vizuri mie, huyu alikuwa hivi tokea mdogo alikuwa hivi. Kuna baadhi ya mambo yatakufanya wewe uamini kwamba kaamini kweli, lakini kuna baadhi ya mambo yatakufanya huyu tokea zamani alikuwa rogi matata huyu. Kwa hivyo mimi nina shaka na imani yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajasema hivi, ila pengine huenda mmoja katika hao akawa hajaja kaamini kwa kweli, kumbe ni jicho lake liko kwa mwanamume mmoja anamtaka aje huku, alafu pengine afanye raha olewe, kwa itakuwa hijratu fima hajara ile kwa ile hijra aliyojia tu mwenyewe. Kwa hivyo hapa hii amri ya waumini pamoja, halafu mnaambiwa kwa sababu wapeni kwanza, mkae pamoja mwafanye mtihani. La pili, sio mtume peke yake, La pili kwamba nini, mshafanya mtihani, mkusanye mali zenu mlizokuwa nazo, mlipe mahari aliopewa aliotoa yule, nafaka aliotumia yule bwana katika kumwoa mwanamke huyu, katoa ngamia ngapi ngapi. Jambo jingine linahusu waumini hapa kwamba nyinyi pia mna haki ya kuoa wanawake waliokuja kwenu wakiwa muhajirati mu'minat, wamehajiri wakiwa waumini. Haya basi, fanyeni mpango mumstiri mwanamke huyu katoka katika shida na dhiki na udhalilifu kule kwa mateso ya ushirikina. Sasa hivi kaja hapa, alafu mna lazima mpe hadhi yake, heshima yake, kwamba yeye mu'mina kaja ikiwa kaamini. Kwa hivyo muoeni. Kwa hivyo amri kwa ayyuhalladhina amanu pamoja, sawa eh? Alafu kisha pia kwa sababu aya hii inahusu wala tumsiku biisamil kawafir, waliokuwa na wake zao washirikina bado wako Maka hajaja, khalas, iwe sasa hivi mna kata kamba kabisa, hakuna tena mawasiliano, wakesi zenu sio wakesi wenu tena eh? Kwa hivyo waliokuweko hapa mnayo, kwa sababu ilikuwa amri ya kwamba waachiwe ni haijawa mwanzo. Sasa hivi imeshakuja amri, hata waliokuwa Madina pia wacheni warudi makwao eh. Kwa basi hakuna. Kwa hivyo amri inahusu waumini pamoja eh? Kwa nini hapa ya alladhina amanu na hapa ya nabii eh? Kwa hivyo hapa msiwazuie wanawake katika vifungo vya ndoa, wala tumsiku biasmi kawafir na nyinyi pia wasalu ma anfaqtum, kama nyinyi pia katika hao mliooa mkawacha warudi kwa makafiri Maka, daini haki ya nini za yale mliotumia katika ndoa zenu, ma anfaqtum. Alafu kisha nakuja nini hapa, dhalikum hukmullah. Halafu inapokuja fa in fatakum dhalikum hukmullah, taban yahkumu bainakum wallahu alimun hakim. Hii ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu katika yote iliyotajwa katika aya 10 haya, yani katika hukumu ya Mwenyezi Mungu ameshaamua mambo haya sasa hivi yatekelezwe, tatbiq, kutekelezwa mambo haya. Halafu ndio ikaja hii aya ya 11, fa in fatakum shay'un min azwajikum, akitoroka yote akenda zake, chochote katika kile mmekikosa kimekwenda zake, haki zenu, wao wamekwenda ila alkufari, wamekimbia. Faaqabtum, tumesema faaqabtum hapa maana kwamba mkashinda katika vita mkapata ngawira, na wale washirikina hawatakupa haki zenu sekasu, alafu hawatakupa katika haki zenu ijaribu ikiwa hawatakupa katika haki zenu. Kwa hivyo faaqabtum, wakasema hii tafsiri manake mkapigana mkashinda mkapata mali ya ngawira. Kwa hivyo umetumia sana ngawira. Faaqabtum thumma dhafartum bihaulai, mkapigana nao haulai alkufari au ghairuhum, wantasaltum alaihim, na mkashinda kwenu. Thumma dhafartum bihaulai fakanat alaqibata, faaqabtum, mwisho wake ulikuwa mwema kwenu nyie, lakum fakanat alaqiba lakum, ukawa mwisho mwema kwa ajili yenu. Basi au asabtum ghanima, hizi ndio tafsiri zilizokuja katika aya hii. Thumma asabtum ghanima min Quraish au ghairuhum, hii maana faaqabtum. Lakini Dr. Salman Auda yeye alikuwa katika rai faaqabtum bimaana kwamba nini? Kwamba faaqabtum, Muislamu kahajir kaja zake kutoka Makka kaja zake Madina, kakimbia kwa ajili ya dini yake. Washirikina walikuwa Madina wamekimbia bado katika kufuru yao, wakarudi kwa wazee wao, wakakimbia waume zao. Waaqabtum bimaana kama ilivyokuja katika hadithi ile, malaika usiku na nini wanakuja baadaye na aliviana kwa zamu, fa yataaqabuna fikum yataaqabuna fikum malaikatu fi llaili wa malaikatu fi nahar, yataaqabuna yati aqab bihadha, yani baada ya haya. Kwa hivyo kama kwa zamu vile hawa ndio. Kwa hivyo akasema huyu, hata wanasema rukubu daba katika wanapokwenda safari ngamia kidogo watu wengi pia wanatumia taaqabuna bimaana nini, wanapanda kwa zamu hawa la kwa yani. Akasema huyu Dr. Salman Auda kwamba nini, kwa mfano Waislamu mumewe mushrik, washirikina wanawake waume zao Waislamu. Kwa hivyo ikiwa kuna hii faaqabtu, wengine wako huko waende huku, kwa hivyo mbadilishane, hawa wape haki zao hawa na hawa wape haki zao.
Faaqabtum, ikawa wako Waislamu wakaacha washirikina wake zao na wako washirikina wakaacha wake zao Waislamu. Hiyo maana faaqabtum, lakini haijapata uzito wa tafsiri kama nini kwamba dhafartum wantasartum wa akhadhtum wa asabtum ghanima, mmeshinda katika vita na kwa hivyo mkapata ngawira. Kwa hivyo wapeni ma anfaqu wattaqullah alladhi antum bihi mu'minun, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mnamwamini. Tulianza aya ya 12 na hii kama tulivyosema, kwanza inaanza kwa ya ayuha nabii, ya ayuha nabii idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a, la mwanzo hilo, wala yasriqna, la pili, wala yaznina, la tatu, wala yaqtulna auladahunna, la nne, wala yatina bibuhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna, la tano, la sita, wala yasinaka fi ma'rufin. Hii mubayaa ndio kufungamana. Ikifika hivyo basi, ukishatekeleza shuruti hizi fabaihunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Tutizame aya tena, imeanza kwa ya ayuha nabii. Hii sasa hivi amri inarudi kwa mtume baada kwa ya alladhina amanu aya 10, na ilokuja hapa, mshafanya mitihani, mshajua kwamba waumini mazuia wasirudi kwa makafiri mushirikina, wameshakuwa pamoja na nyie. Lakini sasa na hii kama tafsiri inapokuja kwamba hii aya imeshuka baada ya nini? Baada ya sulh al-Hudaybiyah. Lakini wengine wakasema la, hii aya imeshuka baada fathi Makkah. Hii walisema mwaka 6 Hijri, wengine wakasema mwaka 8 Hijri. Hivi au hivi. Wengi wanasema al-arjah, Dr. Muhammad Safi al-Mustaghanimi yule Algerian, yeye profesa katika lugha ya Kiarabu na katika tafsiri na mwandishi wa vitabu vingi, ambaye mimi wakati mwingi huwa nachukua fikra zake katika tafsiri hizi. Anasema la, wal arjah, na nzito zaidi ni kwamba ilikuwa imeshuka katika baada ya sulh Hudaybiyah, na akatumiwa maneno haya. Bali si hapo tu, na tutaelezea baadaye, hata kabla kuhajiri yametumika maneno haya. Hizi shuruti zilizokuja hizi ni shuruti muhimu sana. Mwenyezi Mungu amemfunulia mtume wake hata mapema, hata kabla hijra, katika tutaelezea baadaye, lakini wacha tutazame hili kwamba ili halafu baadaye tutaelezea moja moja katika haya mambo, kwamba haya mambo ambayo ikiwa ameshuka katika sulh Hudaybiyah yakatumika katika mubayaa, katika kufungamana na wale waliosilimu wapya wanawake. Kwa hivyo hii mubayaa na hii kauli mubayaa bila shaka bimaana kufungamana, imetumika maneno mengi ya mubayaa, imetumika kauli ya al-aqd wal-bai'a wal-ahd wal-mithaq wal-ittifaqiyah. Haya yote katika mambo ambayo aufu bil-uqud, aqd wal-bai'a, hizi zote maana kufungamana, kuandikiana ahdi, panapowepo nini kwamba mtu anaapa na kukiri na kuweka ahadi kwamba yeye atakuwa atatekeleza haya yaliyokuja katika shuruti hizi. Kwa hivyo waliosema katika mwaka wa 8, uhakika kwamba mwaka wa 8 baada ya kuiteka Maka, siku ya pili tu wakakusanya wanaume katika Safa, Jabal Safa, Safa Marwa, na chini yake pale huku wakakusanya wanawake, na wanawake kwa mamia walikuwa. Wengine wanatoa idadi ya sawa, walikuwa kwa wanawake 457. Sababu idadi ina walaki kidogo, lakini wengi tusema, sio? Ikawa idadi kubwa, na Mtume swalla sallam akakaa kwa wanaume, akawa anawaelezea mubayati rasuli lilmu'minina bilkalam, kwa maneno, hasa kwa wanawake. Na mubayaa kwa wanawake Mtume swalla sallam kamwachia Umar bin Khattab kwa niaba yake, anachokisema yeye na huko anasema kuambia wanawake, kama kwamba makundi mawili wamekaa, wanaume upande huu na wanawake upande huu. Na unajua baada ya kutekwa kwa Maka, hapa ndio dakika ambazo Uislamu ulipata kuwa na nguvu, kwa sababu wale wenzao na watu wao waliokuwa katika ushirikina, baada ya kutekwa watafanya nini? Watakaa, hawataachiwa kukaa, hawataachiwa kukaa, wakatafute pale wakimbilie.
Hasa mshaona kwamba kila hila waliofanya wameadhibisha miaka 13 ya Maka. Baada ya adhabu yote wakawafuatia Madina kwa vita vya Badr, vya Uhud, vya Ahzab, yote wameshindwa. Sasa hivi wakaja wenye watu wataka sulhu miaka 10 pasiwepo na vita. Ala, haya mambo ya miaka 6 Hijri hapa. Hebu niambie udhalilifu waliopata Wakureshi katika miaka hii. Mwanzo walikuwa wao ndo mabwana, halafu baadaye wanakuja baada ya vita vya Ahzab, udhaifu wa hali ya juu, hatataka sulhu, hatupigane. Watu wakitaka kuingia makundi yenu katika makabila makabila ya jirani jirani waingie kwenu, na sisi watakataka kuingia kwetu na waingie. Maanake ni njia za kupata nguvu tena Quraysh mawe kwa sababu Uislamu unazidi kukua. Maanake Mwenyezi Mungu kajalia huo, mnataka kufanya mipango yenu mikakati yenu, Mwenyezi Mungu atavunja vunja katika fathi Maka, wengi katika wao wataingia katika dini ya Kiislamu. Na hili katika kuingia shuruti zake zinakuja katika hii aya 12. Aya hii imesomwa tena na Mtume صلى الله عليه وسلم kasomea kwa hadithi sahihi, alipowakusanya wanaume akaambia, na Umar Khattab alikuwa anasema huku, akasema nabii, idha jaaka almu'minatu yubayinaka, wamekusanyika wanawake, haya sasa hivi tunataka kufungamana na wewe yubayinaka. Kwa hivyo wakiwa na ala mambo sita, na mambo sita yote almanhiyat, makatazo yote, hakuna maamrisho. Makatazo yalikuwa muhimu kwa sababu kwa nini watu wanauliza kwa nini imekuja yote la tafal hadha la tazni la nini la, kwa nini imekuja hivi, kwa nini isije kwamba fanyeni hivi na fanyeni hivi maamrisho badala kwa makatazo. La, makatazo kama utajizuia kwa amri kali makatazo haya, basi utakuwa yale yaliyokuwa akhiri, fanya faatu mastata'tum, fanyeni kwa kadri mnavyoweza kufanya. Ikiwa yale yanayokatazwa na Mwenyezi Mungu mmeacha, kwa hivyo hilo peke yake umeshakuwa mtu wa kheri. Ilobakia jitahidi kama uwezavyo kufanya yale ambayo unatakiwa uyafanye. Kuna jambo kwamba mnakatazwa usiyafanye, ndio, lakini hayo ndio inaamrisha pesa ifanye. Kwa hivyo mubaya unakuwa hujatimia kwa sababu jana mwanzo umekuja umesema sisi tunataka kuingia katika Uislamu, tunataka kufanya mimi mfungamano na au sio? Lazima pawepo na ahadi baina yetu na nyinyi, au sio? Kwa nini mnataka kuingia katika Uislamu, sio? Mmesema nini? Semeni kwanza ashhadu an la ilaha illallah, sio? Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na muyakufuru masanamu la mwanzo, sio? Taibu, mkisema la ilaha illallah maana nini? Mnakiri hilo? Ndio tunakiri. Manake tunakiri kwamba hakuna Mungu anastahiki kuabudiwa kwa haki na kutiiwa na kumwogopa na kutekeleza yote yake na kujiepusha na yote aliyokataza ile ya Allah, si ndo manake? Taibu, manake yale maamrisho utafanya ukitaka usitaki, lakini sasa huenda ukakosea ukateleza ukafanya manhiyati yale yaliyokatazwa. Ndio akaja hapa mambo sita yaliyokatazwa haya. La mwanzo nini? Wanakuyubai'naka ala alla yushrikna billahi. Mtume صلى الله عليه وسلم kasimama mbele ya masahaba, mbele ya waliokusanyika baada ya kutekwa Maka siku ya pili yake tu, na Umar Khattab kakaa na wanawake huku anambai kwa niaba ya Mtume صلى الله عليه وسلم, na ikawa kila anachosema. Kwa hivyo ilipokuja ikawa anasema idha jaaka almu'minatu yubayi'naka, wanakubai wanakuahidi, pia maana muahada, alahd sio alahd walbai'a yote haya maana moja, walmithaq walaqd, alaqd walahd walmithaq walbai'a, yote maana moja takriban, mafungamano, pledge au ahad, mithaq. Kwa hivyo hapa utaona kwamba yale yaliyoamrishwa ala albay' ala madha, la mwanzo la yushrikna billahi shay'a, msimshirikishe. Na hili ukitizama linakwenda almu'minat, sio? Mtume saa sallam kataka nini kwa waumini pia, lakini alihudhuria mmoja katika wanawake akajifunika gubi gubi asionekane asijulikane. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akimwogopa Mtume saa sallam, labda atachukua kisasi. Akajifunika, lakini ushujaa wake haujamzuia asijibu kile linalosemwa. Kwa jeuri zake hajakubali. Akawa anajibu kile sema ala la yushrikna billahi shay'a, kwamba asimshirikishe Allah na chochote.
Akaambia ya Rasulullah, mbona hujachukua ahadi kwa wanaume unatuambia sisi tu? Hujaambia la tushriku bila shay. Hal ikiwa kweli, lakini kwa mujibu wa bai'a, kuna bai'a nyingine zilizotangulia ambazo tutazielezea baadaye, bai'at al-aqaba al-ula wa bai'at al-aqaba athania. Mubai'a kufungamana huku na waumini kabla mtume hajahajiri mwaka wa 11 toke kwanza kushuka wahi, wanaita sana al-hadi ashar lilbi'tha, sana al-hadiyata ashar lilbi'tha, mwaka wa 11 toka bi'tha, toka kupewa utume. Miaka 13 ya Makka huzungumzwa katika tarikhi unaposoma au katika maelezo yote, sana thania lilhijra lilbi'tha, sana rabia lilbi'tha, yani nini? Mwaka wa tatu toka kuanza kupewa utume, toka kushuka wahi, yani mwaka wa nne toka kushuka kwa wahi, mwaka wa 13 toka kushuka wahi ndio kwa wakati wa hijra, yani miaka mitatu imepita ya Makka kabla ya hajiri. Halafu inakuja story mpya tena, inakuja nini? Sana alula lilhijra, sana thania lilhijra, mwaka wa kwanza hijra, mwaka wa pili hijra. Kwa hivyo imetengwa sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo, sehemu ya Makka inaitwa lilbi'tha, toka kushuka wahi, na pili toka kuhajiri. Kwa hivyo miaka 23 ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kulingania watu, 13 lilbi'tha na 10 lilhijra baada ya kuhajiri. Kwa hivyo kufungamana huku tukitizama, bora tuende katika haya, kwa sababu bunud points hizi, vipengele hivi ambavyo vilivyotajwa hapa, Mtume SAW salam kavitumia toka siku mwanzo. Kwa hivyo hii basi kukiri na kutekeleza na kuleta kwamba ni official sasa, akashusha aya hii Mtume SAW salam. Haya mambo yaliyotajwa hapa yametajwa kwa nini na kwa nini akawa manhiyat, sio awamir, yale ya makatazo tu, sio maamrisho? Kwa sababu haya ndiyo kanat saida fi dhalika alwaqt, haya ndiyo mambo ambayo nini yalikuwa yamejaa katika wakati wao. Kwa hivyo Mtume saa salam, ya ayuha nabii, ewe nabii, khutba binubuwa wanubuwa fiha ilmu almunabba min qibali rabbih, nabii anayepewa amri, anayefunuliwa kutoka na kwa muda wake. Kwa hivyo imeshuka aya hii na amri hii ikaripiti tena wakati wa fathi Makka mwaka 8 Hijri, lakini kushuka kwake asli hasa imeshuka mwaka 6, ikawa amri hii kila wanaposlimu kundi kubwa vipi inakuwa lazima mchukue baya. Kwa hivyo kusema kwake Maka, kama wengine almuarikhun historians wanasema kwamba ilikuwa ni mara pili kuripiti yale yale ambayo yanastahiki kusemwa katika ahdi kwa Waislamu wepi wanapoingia katika Uislamu. Kwa hivyo haya maneno tukitizama, alafu tutapitia bai'at al-Aqaba. Mtume sasa alipokusanyika na watu wa Madina waliokuja wakakutana nao katika pahala panaitwa al-Aqaba katika Mina, wakawa wanawalingania watu. Huo ndo kwanza mwaka wa 11 wa bi'tha, Bado hijra, bado miaka mitatu ndio tahajir. Kabla ya hijra kwa miaka mitatu, nini kilichotokezea baina yake na watu waliotoka Madina, haya tutaeleza baadaye, lakini katika mazungumzo yetu yatakuwa nini ahadi waliowekeana baina ya Mtume sasa na watu kutoka Madina. Utaona haya yanaripiti tena mambo haya. Kwa hivyo tutaelezea baadaye pia kumalizia, lakini wacha tutazame hii aya inasema nini kwanza, kwa sababu hapa ndio ishashuka rasmi official, kwamba haya ndio katika vipengele vilivyokuja katika hii bai'a, kufungamana huku na hii ahadi aliyochukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini wa Makka katika nini, fath Makka. Huyu mwanamke aliyejifunika ni Bibi Hindi binti Utba ibn Rabia. Huyu Bibi Hindi ndio mke wa Abu Sufyan, na katika vita vya Uhud, baada alipomwambia Al-Wahshi, mimi nataka utakutoa katika utumwa, tutakupa na dhahabu kadha kadha, basi wewe mtunge Hamza kwa mkuki wako, manake wewe sharpshooter wewe wa kurusha mikuki. Ukishampiga mkuki, ukishamua, njoo chukua uhuru wako, sio mtumwa tena. Al-Wahshi, Wahshi huyo na yeye hatakiani kupigana na Waislamu na mimi husu nini? Mimi nataka uhuru wangu. Naam, na akatekeleza. Wakati huo Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kishavunja sijui panga ngapi katika vita. Na yeye yule amtazama tu anamusudu vile anapigana Hamza, Asadullah. Basi akaa anamtazama, akamvizia vizia, na ngoja uhuru wake tu, kazuia mkuki wake, hajatumia mkuki kwa yeyote, la kuwapiga hawa wala hawa. Basi haja yake anataka kuwa huru, hataki tena utumwa. Basi akampata mpaka akasogea karibu yake, akamvurumishia mpaka akampiga Hamza, sakata shahidan, akaanguka shahidi katika vita vya Uhud. Inasemekana, na riwaya hizi zimekuja kwa nguvu, usahihi wa mambo 100% sijui, lakini kila mufassir anayefasiri anapoelezea aya hii, kitu cha mwanzo anasema akaja Bibi Hindi binti Utba, ni mke wa Abu Sufyan, na wakati wa Abu Sufyan ndo kwanza mislimu. Wakati Fathi Maka anakuja yeye na ami yake Mtume Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, walikuwa very close pamoja hawa. Akaambia bwana tuslimu, wewe mpaka lini utakaa nani Abu Sufyan? Umekaa vita vya Ahzab, wewe ndio kiongozi wao. Wewe katika Badr wewe ndio ulikuwa ndio ubeba mali zote za Makureshi, ulikuwa wewe ukiziongoza. Yaani yeye siku zote ikiwa si Abu Sufyan basi ndio ushika Khalid ibn Walid katika ukubwa, katika mambo muhimu kama haya. Na wewe Abu Sufyan umeona mambo yaliyotokezea mwaka wa 5 Hijri, na mwaka wa 6 wenyewe tumetaka sulhu. Sasa huu unakurubia mwaka wa 8 tena, wakati huo bado hapajatokezea nini kuana baina Bani Bakr kama tulivyoeleza na kwenda kuwaua Bani Khuzaa, walikuwa allies wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa chini ya himaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo ndio Abu Sufyan akaona alipokwenda kutaka kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tutaleta dia, tutaleta nini kwa yale yaliyotokezea baina ya Bani Bakr na kabila la Khuzaa waliokuwa chini ya himaya yenu. Hakuna aliyemwitikia, hakuna aliyemjibu. Hata mwanae kamfukuza, akamwambia usikae katika guo la Mtume, anta mruun najis. Hebu mtoto wako wa kike Bibi Ramla binti Abu Sufyan anamwambia babake kama hivyo, anapokuambia mtu mwanao najis, ondoka. Pigo mwanao mwenyewe wa kumzaa Bibi Ramla. Bibi Ramla mwanae mwenyewe binti Abu Sufyan na watoto wa Hindi. Hindi ana mwanae Handhala. Handhala huyu bin Abu Sufyan, huyu Handhala huyu katika watu waliouliwa katika Badr upande wa washirikina, na alikuwa muudhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposema haya jambo la pili hapa, wala yasriqna yubainaka ala la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna. Alipokuja wala yaqtulna auladahunna, msiue watoto wenu, akaambia mnatuambia sisi maneno hayo, na yeye kajifunika, anaambia rabbainahum sighara wa qataltumuhum kibara, tumewalea sisi udogoni na nyinyi mmewaua ukubwani katika vita Badr. Alafu aliposema wala yasrikna, asiibe, akasema je, mimi na mume wangu bakhili Abu Sufyan, kwa hivyo mimi wanachukua chukua chochote kwa ajili ya watoto kuwalisha. Abu Sufyan akaambia chochote ulichochukua basi imekuwa halali kwako. Sasa hivi anaona haya, sasa kishajulikana kwa bakhili. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka, akaambia chukua kwa kiasi ya haja wewe na wanao, haitoitwa sarika, haitoitwa wizi, hiyo ni wajibu. Sarika kunachukua zaidi ya hapo. Alafu baadaye ndo akasema, baada ya kutaja hapo akasema wala yasrikna wala yaznina wala wasizini. Akasema nini? Akasema mtu muungwana na zini, muungwana na zini. Maanake kile anachosema kwa jeuri zake kwa kijibu, wakati huo bado baina nini, baina kuslimu ndo khalas, lazima aslimu, na bado yale yani nini, na akikumbuka babake Utba ibn Rabi na ndugu yake na wote na mwanawe Handhala katika vita hivi wameuliwa, basi hamaki zake ndo kwamba ndo alipompata Hamza katika vita vya Uhud akakata ini lake akalitafuna. Sasa anaogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam asichukue kisasi, akasilipu, ndo akaingia pale katika kundi la nini la watu kwenye kubaya, wanaendelea kimbilia wapi? Hakuna ila lazima aje kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akajifunika, lakini hajaweza kujizuia. Kila jambo linalosema anti Hind, Hind binti Utba, akaambia yeye ndio Hindi. Mwenyezi Mungu Nisamehe ya Rasulullah. Mwenyezi Mungu akusamehe. Na taban alislam yajibu ma qabla alislam, hii qaida alislam yajibu ma qabla. Uislamu ukiingia katika Uislamu basi yanafuta yote ya kabla, yote, hakuna kinachobakia. Hiyo huo ndio uzuri wa Uislamu. Yaani wewe unaanza tena alif b upya, hunakosa hata moja. Makosa yako yote uliyofanya leo mwanzo yanafutwa ukiingia katika Uislamu. Na mtu anaingia katika Uislamu akishasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi hakuna yoyote yaliyofuatia, ila iko haki ya mtu kwa mtu, binadamu kwa binadamu, kakuulia mtu wako, kunyang'anya mali yako nini, lakini makosa baina yako wewe na Mola wako katika ushirikina, katika mambo mengineyo, pale Uislamu unafuta kila kitu. Ila man taba wa amana wa amila amalan saliha, anayetubu akaamini akafanya mema, faulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu abatilishia makosa yao machafu yao, madhambi yao yakawa ni mema.